ULISHAWAI kujiuliza siku ambayo utaoa mwanamke, unaweza kuoa mwanamke ambaye alishawahi kufanya au kufanyiwa mambo haya matano? Kama ulishawahi kujiuliza, basi wewe ni mwanaume ambaye upo makini na pia unatakiwa uwe makini zaidi kuweza kumtafuta mwanamke sahihi, kwa maana wanawake au kwa kizazi chetu wanawake wengi hawafai kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba kama ulishawahi kujiuliza kwamba siku ambayo utataka kuoa mwanamke, unaweza kuoa mwanamke ambaye alishakufanya hili jambo, kufanya haya mambo au kufanyiwa haya mambo. Jambo la kwanza, kutatuliwa malinda na wauni. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo unatakiwa uweze kujiuliza ukiwa ni mtu ambaye haupendi mwanamke ambaye analiwa au ambaye anapenda mchezo wa kutatuliwa malinda au kuliwa jicho. Kwa hiyo ni swali ambalo unatakiwa kujiuliza kwamba mwanamke anaweza akawa kufanya au kufanyiwa au yeye kwa kupenda akatatuliwa na wauni. Kwa hiyo ni swali ambalo unatakiwa kujiuliza kwa mtu ambaye haupendi huo mchezo na pia kwa mtu ambaye unajua madhara yake hapo baadaye. Na pia jambo lingine, kama alishakufanyiwa au kufanya kuwa katika mahusiano na wanaume watatu au zaidi kwa wakati mmoja. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo unatakiwa kujiuliza, kwa maana ni jambo ambalo linaleta changamoto sana. Unaweza kuingia katika, yani kwa mtu ambaye anajiuliza hili swali ni mtu ambaye anajua kwamba mwanamke ambaye alishakufanya hili jambo ni kwamba hawezi kutulia kwenye ndoa. Kwa hiyo ni swali ambalo unatakiwa kujiuliza ikiwa ni mtu ambaye una akili timamu. Na pia jambo lingine ambalo mwanamke kama alishakulifanya kwa kutaka yeye au kwa kulazimishwa kupigwa mtungo kwa sababu ya pesa. Ni muhimu sana kujua kwamba ikiwa ushakujiuliza hili swali, basi wewe ni mtu ambaye una akili sana, kwa sababu kuna wanawake ambao ni wengi wametatuliwa malinda kwa kutaka, wamepigwa mtungo kwa kutaka wao kwa sababu ya pesa. Kwa hiyo ni swali ambalo unatakiwa kuweza kujiuliza, je, utaweza kumpata mwanamke ambaye hajawahi kupigwa mtungo kwa sababu ya pesa? Kwa hiyo ni jambo ambalo au ni swali ambalo unatakiwa kujiuliza, kwa sababu ni swali ambalo kama ni mtu ambaye unajitambua na unajua dunia inavyokwenda, ni swali ambalo unatakiwa kujiuliza sana. Na pia jambo lingine, mwanamke kulala au kufanya mapenzi na mzee kwa sababu ya kupata pesa. Yaani unakuta mwanamke alishawahi kufanya hili jambo kwamba analala na mzee kwa sababu anahitaji kuweza kupata pesa au kupata kazi. Hili ni mojawapo ya swali ambalo unatakiwa kujiuliza ikiwa mwanamke ambaye unahitaji kumuoa kama atakuwa ameshawahi kuifanya, kwa sababu asilimia kubwa ya mabinti wengi ambao tunaona TikTok au mabinti wengi ambao tunaona wamefika chuo, wengi wao wana huu mchezo wa kulala na wazee kwa ajili ya kuishi maisha ya kifahari au kuishi maisha ya kujionesha, kwa sababu ni watu ambao wanatamaa, ni watu ambao wanapenda kujionesha katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wanapenda kuishi haya maisha. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kulala na wazee kwa ajili ya kupata show. Kwa hiyo ni muhimu sana kujiuliza hili swali. Na pia swali lingine ambalo unatakiwa kujiuliza ni kwamba huyu mwanamke alisha kufanya tukio la kusagana, kwa sababu kwa sasa hivi wanawake wengi wanapenda huo mchezo kutokana na jinsi ambavyo Waafrika wengi tunapenda tunachokisikia au kukiona, tunapenda kujaribu. Kwa hiyo ni swali ambalo unatakiwa kujiuliza na pia uweze kujipa majibu pale unapokuwa unahitaji kuoa au siku ambayo unahitaji kuoa mwanamke. Kwa hiyo haya ndio maswali matano ambayo unatakiwa kujiuliza siku ambayo utakuja kuoa. Je, mwanamke alishakufanya hili jambo au alishakufanyiwa haya mambo? Kwa hiyo ni maswali ambayo ni muhimu sana kujiuliza kama ni mtu ambaye una akili timamu. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama uko nje Tanzania, anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac.